Karibu Tuzo Online.
Makao makuu ya Simba Sports Club, na hapa ndilo jengo lile ambalo klabu ya Simba kiuhalisia, hapa ndipo ambapo pengine inapaswa ukaona shughuli zao zikiwa zinafanyika hapa. Ahmed Ally semaji na baadhi ya mashabiki wa Simba wanashusha bango kubwa la Ubaya Ubwela likiwa linafunika jengo hili la klabu ya Simba likiongozwa na Ahmed Ally. Pembeni kule unaona lile ni duka la Simba Sports Club. Lakini huku ndiko ambako kuna Ubaya Ubwela ukiwa unashuka namna hiyo, na unaona kuna bendera ya mnyama kule juu na Ahmed Ally akiwa na baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanaongoza bango hilo kufunika maeneo hayo. Wenyewe wanasema ubaya umerudi, na ukiangalia tiketi zinaendelea kutaradadi ama kupukuchika ama kuisha. Asilimia za tiketi zile ambazo zimebaki ni chache sana. Foleni ya baadhi ya mashabiki wa Simba ambao bado hawajajipatia tiketi wakiwa wanasubiri utaratibu wa namna ya kupata tiketi yao. Foleni hiyo ikiwa inaendelea, lakini juu kule ni semaji Ahmed Ally akiwa anapeperusha bendera ya Ubaya Ubwela. Bendera ya mnyama ipo juu na bango kubwa hilo likiwa linasomeka namna hiyo. Shughuli yenyewe ni tarehe 3, Simba Day, kilele cha siku ya Simba Kariakoo, kama ambavyo unatazama namna hiyo, na shughuli zingine zikiwa zinaendelea, harakati za hapa na pale kama ambavyo unafahamu. Kariakoo ndiyo sehemu amba soko kubwa zaidi Afrika Mashariki. Hapa ukija Kariakoo basi ni sehemu ambayo utakutana na kila aina ya shughuli zikiwa zinaendelea, watu wanaendelea na mapambano ya kila siku. Lakini upande wa mnyama Simba, yeye anapeperusha bendera na bango kubwa la Ubaya Ubwela akiongozwa na semaji Ahmed Ally juu kabisa kule ya gorofa hili la Simba Sports Club. Kama ambavyo nimekujuza toka awali kwamba pembeni ni duka la jezi za mnyama ambalo limetengenezwa na Sandaland, na huku ni foleni ya mashabiki ambao wanaendelea kununua tiketi kwa ajili ya Simba Day. Semaji kule anaendelea kupeperusha bendera juu juu zaidi, na baadhi ya mashabiki hao wakiwa wanaendelea kuhanikiza. Inawezekana leo ndo ikawa ile siku ya sold out kwa maana ya tiketi zote, ama itakuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuona. Lakini mpaka asubuhi mambo yalikuwa yameenda kweli kweli. Tiketi zilikuwa zimenyakuliwa, zimenunuliwa kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini pia kikosi cha Simba nacho baada ya kukamilika pre-season kule Egypt kinarejea kwa ajili ya maandalizi ya mwisho wakiwa nyumbani kwenye shughuli ya Simba Day. Wengi wana hamu ya kuja kushuhudia wachezaji wao wapya ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba na safari ya kutoka Misri tayari imeanza na wanatarajia kuwasili hapo baadaye. Ahmed Ally alisema watafika kwa makundi, kwa maana kutakuwa na makundi mawili, kundi la kwanza na kundi la pili. Yeye mwenyewe Ahmed Ally ambaye amezungumza hivyo ndio huyo ambaye anaipeperusha bendera ya mnyama kileleni kabisa mwa jengo la Simba wekundu wa Msimbazi, maeneo ya Kariakoo. Na baada ya kikosi kurejea Simba Day, mchezo utakuwa ni dhidi ya APR ya kutoka kule Rwanda, ndio ambao watakuwa wapinzani wa Simba kwenye kilele hicho cha Simba Day. Kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa gumzo wakizungumzwa kabla hata ya Simba Day, kina Charles Ahoua, lakini moja ya watu ambao walizungumzwa sana ni Steve Mukwala kutoka Uganda, ambaye kwa mujibu wa semaji Ahmed Ally ni striker fulani hivi refu ambalo lenyewe linachukua tu na kuweka wa magoli yanaingia. Foleni huku ya wale ambao wananunua tiketi nayo inaendelea kusogea. Watu wamefika tangia mapema sana, asubuhi na mapema, kwa ajili ya kupata tiketi za kwenda kushuhudia Simba Day. Mwenyewe Ahmed Ally anasema omba vyote, lakini omba uhai na uombe kuishuhudia Simba Day. Ukikosa Simba Day, maumivu yake hayasimuliki, hayaelezeki, ni maumivu makali vibaya mno. Sasa na wewe ni miongoni mwa wale ambao wanaenda kuishuhudia, kwa maana ya tayari una tiketi yako ama vinginevyo, unaweza ukatuambia na kutusimulia hamu yako ya kwenda kulishuhudia tukio la Simba Day tarehe 3 Agasti.
Kodi ya kutengeneza akili na kwenye kodi ambayo unaweza kufanya watu kwa ajili ya kutengenezea makazi.